Kijana. Vipi kijana? Jana vipi? Unaongei? Hivi vijana wa siku hizi vipi? Yaani mnaongea jana vizuri alafu mtoto naye haongei tena. Tatizo nini? Potelea mbali. Ah, hivi kijana?
Shwari kijana.
Unakuaje?
Ni salama.
Mbona jana tukutana na kuongea, tatizo ilikuwa nini?
Mwana, mi jana unajua nini kilichosababisha nisiongee? Usidhani mimi nilikuwa ni bubu. Yaani mimi kilichosababisha jana nisiongee. Unaona juzi mimi nilienda kanisani. Sasa wakasema kesho tufunge. Sasa mimi nikajiuliza, sasa mimi nifunge nini? Nikaamua bana nifunge mdomo. Sasa niliangalia ambacho kinaweza kunifanyisha dhambi na nini, nikaamua mdomo, nikaona ndio wenye dhambi, nikaamua nifunge mdomo ndugu yangu. Ndio maana jana tulikutana ndugu yangu, hatukuongea chochote.
Wewe ni kiboko.
Eh, wangu hamna tatizo.
Hata noma. Poa poa.
Haya.
Mzee Mbambamba, kuna kitu naomba nikuulize.
Naam. Kama kipi?
Yaani nikusema hizi siku mbili, siku ya Ijumaa na Jumapili.
Siku mbili. Na Jumapili.
Hivi kati ya hizo ni siku ipi ya saba?
Ah, kumbe nataka kuelewa.
Yeah.
Sasa nisikilize kwa makini. Siku ya Ijumaa ndio siku ya saba. Ijumaa, siku ya Jumapili hiyo ni siku ya pili. Sasa nataka nikueleweshe vizuri. Sikiliza. Siku ya Ijumaa ni siku ya saba. Ijumaa mosi ni siku ya pili. Ijumaa mosi ni siku ya kwanza. Ijumaa pili ni siku ya pili. Ijumaa tatu ni siku ya tatu. Ijumaa nne ni siku ya nne. Oh no. Ijumaa tano ni siku ya tano. Alhamisi ni siku ya sita. Ijumaa ndiyo siku ya saba. Umenielewa? Hapo vipi? Hey.
Hivi mzee Mbambamba, mimi kuna kitu naomba nikuulize.
Naam. Unataka niulize kama kipi?
Ndio. Yaani kati ya mwanamke na mtoto, ni upi ambaye unaweza kumwekesha kwa jirani?
Ehe. Hey!
No, no, no,
Yaani kati ya mtoto na mwanamke kipi ambacho naweza kuwekesha kwa jirani?
Ndio.
Eh, sasa hapo kijana, hilo mbona ni swali ligumu. Sasa ngoja nikuonyeshe. Yaani kati ya mwanamke na mtoto, yaani kwa swali lako la chapuchapu na haraka naweza kuwekesha mtoto. Sababu nikiwekesha mwanamke ule ni ubavu wa mwanaume. Sababu nikiwekesha mtoto kwa jirani hamna shida, lakini nikiwekesha mwanamke kwa jirani maanake nagawa kama ubavu wangu. Nasikia kijana, mke wa mtu, ndipo walisema mke wa mtu ni sumu.
Okay. Hivi mshikaji wangu, unajua mimi kuna kitu ambacho kinanipa ukakasi.
Naam, naam.
Yaani ni kuhusu hili dini la Kiislamu.
Dini ya Kiislamu.
Yeah. Kwamba ukifumaniwa na mke wa mtu, yaani unapigwa viboko 100.
Eh. Lazima upigwe viboko 100.
Hasa hapo unaonaje labda ikitokea ukafumaniwa na mwanafunzi?
Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Ukifumaniwa na mwanafunzi ndugu yangu, kwenye dini la Uislamu jinsi inavyozungumza sheria, ni mpaka upigwe viboko 100 mpaka miaka 35 iishe.
Ndio. Yeah?
Yeah.